Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi kaddala al-mauta wal fanaa ala jamil alamin wanfarada bil baqa'i wal qidami wal awwaliyya jalla sha'nuhu wa huwa ahkamul hakimin. Wa salawatuhu wa salamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amefanya juhudi kubwa sana katika dunia hii, yeye na masahaba wake katika vita mbalimbali. Kwa hiyo rehma na amani ziwafikie masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nimekusudia kutoa maudhuu ifuatayo isemayo sakaranu fi dunya ashaddu min khamriha, kulewa dunia ni kubaya zaidi kuliko pombe ya dunia. Leo mlevi yawezekana akalewa pombe katika maisha yake, kuna muda akafikiria, kwa nini nadharauliwa na familia yangu, lakini kwa nini sipewi thamani na familia yangu? Ataacha ulevi. Lakini ukilewa dunia hauwezi kuacha mambo yote ya kidunia. Kila jambo ambalo litakalokuwa mbele yako utahitaji ulifanye, iwe baya iwe zuri. Na ndio maana mshairi huyu akasema sakaranu fi dunya ashaddu min khamliha. Na huyu ni katika washairi wakubwa wa balagha. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kuonesha kuwa kulewa dunia ni kubaya, huwezi ukafanya mambo ya kheri katika dunia, kwa sababu dunia ni kitu kibaya sana, na dunia ni uchawi, kama mmoja katika wanazuoni alivyosema, fa inna dunya la sihrun, hakika dunia ni uchawi usiopingika. Ukishalewa uchawi wa dunia na ukilogwa na uchawi wa dunia, ni hakika kabisa ushapotea katika dunia. Na ndio maana wanazuoni waliopita, wacha Mungu waliotangulia mbele ya haki, wale dunia waliiweka upande wa kushoto. Ukiangalia salafu salih akiwemo al-Imamu Abu Ata bin Abi Rabah na wengineo kina Imamu Tausi bin Kaisan, wote wale waliishi katika dunia, dunia waliweka upande wa kushoto, alafu ucha Mungu wakauweka upande wa kulia, wakaishi katika mazingira hayo, wakafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kuonesha kwamba tumelewa dunia na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ukilewa dunia anakusukumia dunia. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudusi akasema, in kuntum tuhibbuna dunya sanusallitana alaykum dunya fala tara illa dunya, ikiwa mtalewa dunia basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema na mimi nitawasukumia dunia, hakuna mtakachokiona chochote isipokuwa ni dunia, mpaka unaondoka katika dunia. Unaingia kaburini, unaulizwa man rabbuka, nani Mungu wako? Utasema dunia. Waman nabiyuka, nani imamu, nani mtume wako? Utasema dunia. Kila utakachoulizwa ni dunia tu, kila utakachoulizwa ni dunia tu, hakuna mafanikio utakayoyapata. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lengo na madhumuni au maudhui hii inakusudia nini? Hebu tuache kuipa thamani kubwa dunia, na unapoacha kuipa thamani kubwa dunia ndiyo unajiandaa na kifo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na maswahaba, man qais, nani mwenye akili katika dunia? Akujibu Mtume kuwa mwenye akili ni mtu ambaye ni kiongozi, waziri mkuu, labda ni mtu fulani mwenye cheo, nafasi. Akasema aktharuhum lilmauti dhikra ashadduhum lahu istidada. Akasema mtu mwenye akili ni yule ambaye aktharuhum lilmauti dhikra, ni yule ambaye aliyefanya wingi sana kukumbuka kifo, wa ashadduhum lahu istidada, na kisha akajiandaa na kifo. Huyu ndiyo mwenye akili. Ni mtu ambaye amekaa akafikiria kuwa hivi sasa nitaondoka katika dunia. Sasa ukiwa unajiandaa katika dunia na kifo, manake lazima uipe nyongo dunia. Ukiipa nyongo dunia ndiyo utafanikiwa. Ndio mmoja katika wanazuoni Imamu Nawawi alipozungumza kuhusu dunia, yeye alisema kwamba dunia ni mzoga ambao usiopingika, na kuna watu washaishi katika dunia miaka mingi sana hapa, lakini leo hawapo, wameondoka katika dunia. Leo hii kuonesha kwamba tumeelewa dunia, hakuna mtu yoyote ambaye anakaa anafikiria madrasa gani nimpeleke mtoto wangu akapate elimu sahihi ya dini. Hakuna. Kila mtu anaangalia katika elimu ya sekula, amtafutie mwanaye shule iliyokuwa nzuri ya private ili aweze mwanaye kupata elimu kubwa. Hii kuonesha ni kilevi cha dunia. Tumelewa dunia. Sakaranu fi dunya ashaddu min khamli wa man arada dunya. Imam Shafi Siku moja aliongea maneno yake, anaiponda dunia, akasema maneno yafuatayo: waman yadhuki dunya, sasa waman yadhuki dunya fa inni ta'imtuha, yoyote ambaye anatamani kuila dunia, basi mimi nishaila dunia nimeimaliza, lakini fala mara ila ghurura, sijapata kuona chochote isipokuwa ni upotevu tu katika maisha ya kidunia. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wale waliopita waliipenda dunia, lakini leo hawapo. Alikuwa Firauni na wengineo walikuwepo katika dunia, lakini leo hawapo. Innal ladhina kanu min qablikum wasanaka wa innal ladhina kanu min qablikum, wale ambao waliokuwa kabla yenu waliopita, kanu kama kuntum, wale pia walikuwa kama vile nyinyi mlivyokuwa mnaishi vizuri katika dunia, mnakula vizuri, lakini leo wale hawapo, na sisi tutakuja kuwa hatupo. Miaka 100 iliyopita tulikuwa hatupo, na miaka 100 inayokuja tutakuwa hatupo. Kwa hiyo mimi niishie hapo, billahi tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.